Familia masikini. Tukiwa watoto, baba yangu alikuwa na chumba kimoja tu na cha pili kilikuwa cha kulala. Hiki cha kwanza kilikuwa ni watu wanapokaa na mama mwenyewe. Tumezaliwa watoto nane katika familia. Hatukuwa tunaweza kukaa hii nyumba. Ni nyumba ndogo. Anakaa baba na mama na watu wawili au watatu wanalala sebuleni. Wengine tunaondoka kwa mjomba, mwingine anaondoka kwa shangazi, mwingine anaondoka kwa mama mkubwa, mwingine anaondoka popote pale. Ilikuwa ni familia ya chini, familia maskini, familia isiyo na kitu. Na unajua nilipookoka na kumpa Yesu Kristo maisha, na ndio maana kuokoka ni faida. Kuokoka ni faida. Kuokoka ni faida. Mtu asikudanganye. Toka nimeokolewa mimi miaka 29 iliyopita, sijajuta kumpa Yesu Kristo maisha yangu. Sijajuta. Amenitoa mbali. Nilipookolewa nilikwenda kanisani, kulikuwa na semina fulani. Katika ile semina, yule mchungaji alikuwa anaongoza ile semina, na mkumbuka yule mchungaji mpaka leo, miaka yote hiyo alikuwa anatokea Dodoma. Akasema hivi, waya za umeme zaweza kuwa 10, zikikatika 9 ikabaki ile moja, bado itapitisha moto, bado itapitisha moto. Kwa hiyo akasema na mambo mengine, akasema kwa hiyo leo tunakwenda kukata ile minyororo, vile vitu vinavyotuunganisha na kutukandamiza, kwa sababu uko ni masikini na uko masikini, kwa sababu mnakufa kwa presha, basi uko mzima mfe kwa presha. Vile vitu ambavyo vinatuunganisha ambavyo ni vibaya, tunakwenda kuvikata. Na unajua kwenye maombi haya niliomba, nikikata huo umasikini, nikikata hizo laana, nikikata hiyo mikosi, nikikata hiyo bahati mbaya, nikikata kila aina ya kushindwa. Na unajua toka wakati huo sijajuta kumpa Yesu Kristo maisha yangu. Mungu amekuwa akinibariki, Mungu amekuwa akinipigania, Mungu amekuwa akinitendea, Mungu amekuwa akinitetea. Najua kuishi katika shida, najua kuishi katika maisha tofauti tofauti, na najua Mungu alikuwa ni mwaminifu. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu anamuinua mnyonge kutoka mavumbini. Na waombea watu wa Makanga, Bwana awainue, Bwana awainue, Bwana awainue. Haleluya! Naomba kwamba Bwana akuinue, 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 naomba kwamba Bwana akuinue. Haleluya! Uwe mtu wa tofauti kwenye eneo lako la kazi, uwe mtu wa tofauti katika maeneo ya biashara, uwe mtu wa tofauti wakati wa kilimo, uwe mtu wa tofauti katika huduma, uwe mtu wa tofauti. Ndiyo, uwe mtu wa tofauti. Bwana akuinue. Alimuinua Hana, aliyemleta Samueli, mmoja wa manabii wakubwa kabisa wa kihistoria, manabii wa kipekee, nabii ambaye Mungu mwenyewe anasema hata akija Samueli na Yeremia na nani, nabii ambaye anaweza kusimama mbele za Bwana wakati wowote. Kilikuwa ni chombo cha thamani. Watu wa Makanga na waombea Bwana awainue, na mji wenu pia Bwana awainue. Haleluya! Yawezekana hujasoma, yawezekana huna pesa, yawezekana unadharaulika, lakini namtangaza Bwana anayeinua kutoka mavumbini. Haleluya! Nikupe mfano wa mwisho nikuache. Kuna mtu mmoja anaitwa Daudi. Daudi anafahamika, Daudi anajulikana, ni mmoja.
Ni mmoja wa wafalme ambaye aliishi kama sisi, aliishi kama maisha yetu tu, alionekana si kitu. Unajua Daudi hakuwa amesoma sana, unajua hakuwa na elimu kubwa. Hata kwenye ibada za nyumbani alikuwa hakaribishwi, alikuwa anapelekwa kwa machungaji akachunge huko. Watu wanakuja, nabii ametembelea nyumbani, mtumishi wa Bwana akatembelea nyumbani, watafanya ibada, watakula tu. Yeye haitwi, maana yuko anachunga tu mbuzi na kondoo kule na ng'ombe. Anaonekana mtu asiye na kitu. Samueli kaenda kupaka mtu mafuta awe mfalme. Na unajua alipokwenda, Yese yuko pale na wake zake wako pale na watoto wako pale. Na walipokuwepo pale, sisi ibada ikafunguliwa, sifa ikafanyika, neno likasoma, saa ya kupaka mafuta ikafika. Na unajua Samueli akamwambia, tunataka tutie mtu mafuta hapa Yese, watoto wajipange, wa kwanza, wa kwanza, wa pili, wa pili, wa tatu, wakajipanga watoto. Na alipojipanga akaja wa kwanza, yeye ni msomi, ana digrii karibu mbili tatu. Akaja wa pili, ni jemadari wa kijeshi. Akaja wa tatu, ameweza kutajirika, ni tajiri. Akaja wa nne, watoto kaisha wote. Walipoisha hakuna aliyechaguliwa na Bwana. Na unajua Samueli alishangaa, kamuuliza mzee Yese. Hiyo ni Samueli kwanza 16. Kamuuliza mzee Yese, watoto wako wote wako hapa? Yese akasema, wako hapa, ila kuna mmoja wapo mdogo wao, yeye yuko shambani huko anachunga mbuzi, ni mdogo wao huyo. Yeye huyo huwa hatumhitaji kwenye ibada kama hizi. Unajua bado ni katoto, huwa ni kachafuchafu, kanachunga huko na mambo mengi. Samueli akasema, tuma mtu akamwite, maana hatutaketi mpaka atakapokuja. Tuma mtu akamwite. Na unajua alishangaa, akaenda akaitwa. Alipoenda kuitwa, yuko mashambani anachunga ng'ombe na kondoo, akaenda alipoenda kuitwa, unajua hakupata muda kwenda kuoga, hakwenda saluni. Alisikia kuna mtumishi amekuja, lakini hakusemi kama alienda kutafuta nguo mpya ya kubadilisha. Hakusemi kama alibadilisha viatu ama alikuwa mashambani tu na majasho, kakitu fulani kamedharaulika, kanyonge, hakaitwaji kwenye ibada wala hakatakiwi kukusanyika kwenye makusanyiko ya watu wazima. Na unajua alikuwa na fimbo tu ya kichungaji, alikuwa pia na kombeo kama manati za sasa hivi, alikuwa tu namna hiyo. Na unajua akaambiwa unaitwa kule nyumbani, kuna mtumishi wa Bwana amekuja kule, wanakungojea, wamefanya ibada pale, lakini mwishoni kasema uje uitwe. Na Daudi akasema, nani tena amekuja? Hii imekuwaje tena? Akaondoka. Kalikuwa kanaondoka, kana nguo zile za kichungaji, zilikuwa zimechafuka. Hatusomi kama alienda kufua kwanza, hatusomi kama alitafuta pasi kwanza, hatusomi kama alitafuta vyeti vyake vya shule kwanza. Kakarudi kameshika fimbo huku kana kombeo, kalikuwa kanakuja tu namna hiyo, kamechafuka chafuka mavumbi na jua lilikuwa kali, na nguo zile za kuchungia hazijabadilishwa siku nyingi na mambo mengine kama hivyo. Kanaingia, wakati anaingia katika ile nyumba, maandiko yanasema alikuwa ni mzuri wa sura. Wakati anaingia, Samueli anamsikia Roho Mtakatifu anamwambia, huyo kijana anayeingia ndiyo yeye, mpake mafuta. Haleluya, mpake mafuta. Haleluya. Na unajua alipoingia kwenye ibada, wote walikuwa pale, familia zilikuwa pale. Na unajua Samueli kachukua pembe ya mafuta, kaja pale, ana nguo za machungaji, ana viatu vya machungaji, ana ile fimbo tu ya kichungaji, labda imevunjika kidogo, ana ile kombeo kashika huku. Kwa kweli mchafu, saluni hakwenda, nywele ziko ziko tu, wala hakuchana sawasawa. Lakini alipofika pale, kwa sababu Bwana ni Bwana anayeinua kutoka mavumbini, alipofika pale, Samueli kachukua pembe, kasema, Bwana wa majeshi anakupaka mafuta uwe mfalme Ni kweli wajomba zako wanaweza wakakusaidia, ni kweli wanaweza pia kukuinua, lakini yuko Bwana anayeinua. Haleluya! Anakuketisha pamoja na wakuu. Yeye anainua. Ni kijana mdogo Daudi alipakwa mafuta. Hata baada ya ibada hii alirudi tena kuchunga. Hata baada ya mafuta haya alirudi tena kuchunga. Utaniambia mchungaji, unajuaje kwamba alirudi? Alirudi. Ndio maana walipokuwa kule vitani, wakati ule wa Goliati, alipokwenda vitani, ndugu zake wakasema, wewe tunajua ujeuri wako, umekuja kufuatilia vita na kuangalia mambo ya vita, wale kondoo na wale mbuzi umemwachia nani kule? Haleluya! Alirudi na amechukua yale mafuta ambayo alipakwa, kwa sababu ni mafuta ya kuinuliwa, kwa sababu yalimuinua kutoka mavumbini. Yalikuwa mafuta ya ajabu. Simba hawakujua, walikuja wakikamata mbuzi, wakamata kondoo. Daudi anasema wazi, nilimkamata simba nikampiga na nikamuua. Kuna siku nyingine dubu naye hakujua kwamba huyu ana mafuta ya ajabu. Dubu akajichanganya, kaingia katikati ya mifugo. Alipoingia katika dubu, hao nyama ni wakali, simba ni mkali, dubu pia ni mkali. Kaingia katikati ya mifugo. Alipoingia pia kamata, piga, akaua. Kwa nini? Kwa sababu Bwana alimuinua. Maombi yangu Bwana akuinue kiasi cha kupambana na simba, kiasi cha kupambana na dubu, kiasi Bwana akuinue kiasi cha kupambana na simba, kiasi cha kupambana na dubu wa dunia hii. Bwana alimuinua, akaenda vitani. Kufika kule vitani, kalikuwa ni katoto kametumwa kapeleke mikate, kapeleke na juisi. Ingekuwa nyakati zetu ni sawa, peleka mikate na soda, pelekea ndugu zako mikate na soda kule vitani. Na mmoja kapeleka mikate na soda. Alipofika shangaa, ndugu zake wakamkemea na mambo mengine, lakini pale palikuwa na kitu kinaitwa Goliati. Hilo ni Goliati lilikuwa na likitokea linatisha taifa zima, wanajeshi wote wanakimbia, wanajeshi wote wanajificha, wanajeshi wote. Likitokea pale linasema, na yatukana majeshi ya Mungu aliye hai, majeshi ya Mungu wenu na yatukana leo, nipeni mtu tupigane, nikimshinda mnakuwa watumwa wetu, akinishinda tunakuwa watumwa wenu. Na ile ikitokea watu wanakimbia, wanajificha, wanajificha. Sauli pia mfalme alikuwa anajificha, majenerali wa kijeshi walikuwa wanajificha. Na Daudi alikuwa ni katoto kako pale, kamepakwa mafuta, kanajua hii siri ya kuinuliwa, kanajua hii siri kwamba mtu anatolewa kwenye mavumbi, kanajua hii siri. Na unajua kiwa pale kakashangaa, wakati watu wanakimbia, wakati watu wanatawanyika, kakamuuliza mtu mmoja, atafanyiwa nini mtu atakayemuua huyu jamaa anayetukana majeshi ya Mungu? Mtu mmoja akamwambia, Bwana mfalme ameahidi atamtajirisha kwa utajiri mwingi. Haleluya! Daudi akaona hii ni fursa ya kuondokana na umasikini. Haleluya! Hii ni fursa ya kuondokana na mwingine. Akatokea akasema pia mfalme ameahidi atamoza binti yake. Daudi akasema mambo ndio haya, naenda kuwa baba mkwe wa mfalme mimi. Haleluya! Yaani kulala na kuamka, kutoka machungani kwa unachunga kondoo mpaka baba mkwe wa mfalme. Daudi akaona hii ni fursa. Akatokea mwingine akamwambia sio hivyo tu, pia mbali ya baba yake, mbali ni lugha ya zamani, ni ukoo. Ukoo wao utawekwa huru katika Israeli. Maana yake kuwa huru ni maana yake kwamba watapewa vibali maalumu. Kama kuna kodi za kulipa za kichwa hawalipi. Kama kuna mabasi ya serikali wanapanda bure. Kama kuna vitu, yani watakuwa huru katika Israeli. Daudi akasema haya ndio mambo. Akaenda akimwambia Sauli, nifupishe hiyo habari maana najua mmejua. Akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote, mimi mtumishi wako Kupigana na Mfilisti huyo. Haleluya, haleluya. Sauli akamwambia, huwezi wewe, huwezi wewe. Unajua mimi nikwambie kitu kimoja. Wakati kuna mipango mikubwa unapanga, wakati kuna vitu vikubwa unafikiria, hawa wakatishaji tamaa wapo. Ukisema unataka kuoa, wewe kuoa unafikiri kuoa mchezo? Tuulize sisi tulio, unafikiri eti kuoa. Ukaambia nimefikiria mwaka ujao nitaanza ujenzi. Wewe unafikiri ujenzi ni kuweka mawe kwa wewe? Wewe unafikiri wewe tulia bwana, wewe tulia. Yaani wakati ukiambia nafikiria mwaka ujao nitanunua gari ya kwangu kwa ajili ya biashara. Sasa wewe unafanya mchezo. Hivi gari unafikiri mchezo? Hivi gari ni milioni ngapi? Milioni ngapi gari? Wewe Sauli anamwambia huwezi wewe kupambana na Mfilisti. Maana yeye ni mtu wa vita toka utotoni na ni mwanajeshi. Lakini hujapitia vita wala si mwanajeshi, hutaweza kupambana naye. Daudi akamwambia maneno haya, usimdhanie hivyo mtumishi wako. Mimi mtumishi wako nilikuwa nikichunga. Daudi pia anakiri kwamba yeye ni mchungaji wa kondoo, ni mtu wa kawaida. Wachungaji huwa ni watu wa kawaida. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa nikichunga. Kuna siku alikuja dubu, kanyang'anya mwana kondoo pale, kapambana nikamuua. Kuna siku alikuja simba pia, kasema nikapambana nikamuua. Sasa kama niweza kuua simba na niweza kuua dubu, huyu Mfilisti alikuwa kama mmoja wa wale niliyopambana nao. Haleluya! Ngoja nikwambie siri, mtu wa Mungu ambaye uko hapa. Kuna wakati tunakuwa kanisani, kuna majibu hatujapata juu ya vitu fulani. Kuna vitu tunashughulikia hatujapata majibu. Wakati mwingine tunakata tamaa. Wakati mwingine tunafikiri labda tuhame kanisa. Wakati mwingine tunafikiri labda wachungaji hana upako. Wakati mwingine tuna vitu vingi. Wewe tumia shuhuda za mambo ya nyuma ambazo Mungu ametenda juu yako kumwamini katika hilo lililoko mbele yako. Haleluya! Kumwamini katika hilo. Aliyekufanya ukaua simba, aliyekufanya ukapata mume, aliyekufanya ukapata mtoto, aliyekufanya ukapata mtaji wa biashara, atakuwezesha katika hilo ambalo liko mbele yako. Haleluya. Daudi akasema mimi nitakwenda. Sauli akasema tunafanyaje? Basi nenda. Bwana asifiwe sana. Sasa hiyo story nifupishe, ni story ndefu, lakini nataka nielezee ile pambano. Siku ya pambano ikafika. Ilipofika pale, Goliath akatokea pale kwenye ule mlima wa mapambano. Alikuwa anavaa kijeshi. Goliath ni kati ya watu wa ajabu. Alikuwa jemedari wa kijeshi na wale walikuwa na silaha za kisasa. Alikuwa anavaa bulletproof. Kwa sasa huwezi kupiga risasi kapenya katika mavazi yake, huwezi. Kila mahali alikuwa amefunikwa. Goliath alikuwa mtu wa kipekee sana, huwezi kuchoma mkuki ukachoma, huwezi. Lakini kulikuwa na sehemu ndogo ambayo wanaacha hapa usoni ya macho ili aweze kuona anapopambana. Kwa hiyo wakati anapofika pale, yuko wapi ambaye anakuja kupambane naye hapa leo? Na unajua Daudi akatokea, kalikuwa ni katoto kadogo kama ninavyokuambia, kikatokea. Kalipotokea kule, kameshika ile kombeo, kameshika mawe matano. Sasa hayo mambo sijaelezea kwamba kwa nini alitumia zile, maana kule alivalishwa vifaa vya kijeshi vikamshinda, nimeacha kwa ajili ya muda. Lakini akawa Daudi ametokea, ana zile nguo zake za kichungaji, ana zile nguo za ajabu, hakupata mabuti ya kijeshi Daudi, unajua, hakupata na bastola, unajua. Leo alikuwa kuna mawe matano. Hayo mawe matano yanaambiwa mawe laini, na hayo mawe matano laini, Biblia inasema aliyaweka kwenye kifuko cha kichungaji. Ningekuwa nashughulikia kifuko cha kichungaji, ningekwambia mawe matano malaini, malaini kwa sababu ukilishika hivi lilikuwa ni mororo tu, lakini malaini kwa sababu yawezekana ukilishika lilikuwa linamomonyoka pia. Matano malaini. Na unajua kwa nini alichagua matano? Watu wengi hawajui, kwa sababu Goliathi alikuwa na ndugu zake wanne ambao ni majitu kama yeye, vidole sita mikononi na miguu kila mahali. Kwa hiyo kama angempiga Goliathi na jiwe moja, halafu wale ndugu wakainuka kinyume, angekuwa na mawe mengine ya akiba kwa ajili yao.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo alichukua makano kwa ajili yao. Na unajua Goliathi akashangaa, nani anakuja? Anaona kitu fulani kanapanda pale, kama choka choka tu namna hii, hatajaoa, hata na mtoto, hatajasoma, hatajavaa nguo za kijeshi. Akashangaa, mbona mmeniteka? Mmeniteka tu. Watoto nitakapiga nitakaua, nyama yake niwape ndege wa angani. Daudi aliposikia yale maneno akasema, sikiliza nikwambie, leo mimi nitakupiga, lakini mimi leo nitakuua. Wewe unakuja kwangu kwa fumo na mabunduki na masilaha ya kisasa mlionayo, lakini mimi naja kwako kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli, yule uliyemtukana. Haleluya! Naja kwa jina lake huyo ambaye umemtukana wewe, ambaye umeona kama si kitu, nakuja kwa jina lake huyo. Angalia Goliathi akashangaa na akamwambia, wewe Goliathi, leo nitakuua mimi leo, na nyama yako atakula ndege wa angani. Kilichofanyika ni hiki katika ulimwengu wa kiroho, maneno yanayoletwa kwako kinyume lazima uhakikishe pia unayarudisha. Unayarudisha, usiache kikaa vile kinyume. Hata uongo ukisema sana, mwishoni unazaliwa kama ni ukweli. Kwa hiyo usiache sana yamekaa. Kwa hiyo wanaposema labda wewe ni maskini, waambie Yesu alifanyika maskini kwa ajili yako. Wanaposema wewe si labda hutaolewa, waambie jiandae kusherehekea harusi yako. Wanaposema hutapata mtoto, waambie Mungu anamuondoa mapasha anakuja. Haleluya! Lazima unarudishe yale ambayo yanaletwa kinyume kwako, ni kitu ambacho ni cha muhimu sana. Kwa hiyo Daudi alirudisha. Kwa hiyo kwanza pambano ikafika. Goliathi bwana anashangaa, tunapambanaje? Daudi akachukua jiwe moja akaliweka kwenye ile kombeo. Kwa hiyo kombeo jinsi ilivyokuwa imetengenezwa, unashika mwisho na mwisho, unakunja hivi ile kamba. Ukishakunja unashika kwa mwisho na mwisho. Hapo palipokunjika katikati ndipo unaweka jiwe. Ukishaweka jiwe unazungusha hivi kama mara 5, 6, 7, 8, 9, 10, ukishatia hivi. Ukiachia jiwe linakwenda, ile jiwe linapokwenda linapofika sasa hapo linapopata mtu ndipo ambapo ile imekuwa. Kwa hiyo Daudi akafika akafanya huo mtindo unaokwambia, akachukua jiwe akaweka pale, akazungusha. Sasa Goliathi alikuwa anaonekana kama maigizo fulani, aliweka kitu katika ajabu ajabu, kwa sababu unafahamu njia za Mungu sio njia zetu, taratibu za Mungu sio taratibu zetu, zile zinafanya tofauti. Kwa hiyo kama anazungusha hivi, Goliathi tu anashangaa. Alafu baada ya hapo Daudi akaliachia lile, alipoliachia lilipokuwa linakwenda, linakwenda na nguvu za Mungu, linakwenda na Roho Mtakatifu, linakwenda na moto wa Roho Mtakatifu, linakwenda na upako wa Bwana, linakwenda na mafuta ya kiroho. Kwa hiyo kasi yake ilikuwa ni ajabu, na Mungu alitumia pale pale palipoachwa wazi, likapiga katika uso wa paji la uso la Goliathi, ilikuwa ni pa, yaani Goliathi alikuwa kama amepigwa na bomu. Bwana asifiwe sana. Alikuwa kama amepigwa na bomu, ni pa. Goliathi akashangaa, pa ha ka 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 chini. Hebu piga makofi kwa Bwana wa Bwana. Haleluya. Alipoanguka Daudi alikuwa yuko pale na yule Goliathi anaanguka. Unajua tatizo linapoonekana limekwisha, usifikiri ni mwisho kabisa. Ni kitu muhimu sana, lazima ujue, kwa sababu Goliathi alipigwa jiwe, ameanguka. Sasa Daudi anaweza akasherehekea kwamba Goliathi kaanguka, lakini labda kazimia, yawezekana kazimia. Kwa hiyo ili Daudi apande mpaka pale Goliathi alipo, mpaka pale amkute Goliathi. Alipomfikia pale, akamwekea mguu wake juu. Baada ya kumwekea juu kuhakikisha kwamba amekufa kweli, yeye alikuwa na upanga, alikuwa na silaha, akachomoa ule upanga wa Goliathi. Baada ya kuchomoa ule upanga wa Goliathi, akamkata nao kichwa. Haleluya, haleluya. Kwa maneno mengine, silaha ambayo Goliathi aliandaa kwa ajili ya Daudi ilimuua mwenyewe.
Maombi yangu kwako, silaha wanazoandaa wachawi juu yako ziwapate wenyewe, ziwapate wenyewe, ziwapate wenyewe. Haleluya! Kila aliyekuchimbia shimo atumbukie mwenyewe, na yeyote ambao anaandaa mabaya juu yako yapate mwenyewe. Haleluya! Kwa upanga ule akamkata kichwa. Baada ya kumkata kichwa, akajua sasa amekufa. Katika mchana wa leo, matatizo ulionayo na yafe kwa jina la Yesu, na iwe mwisho kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya! Baada ya pale, Daudi aliinuliwa viwango. Ndio yule ambaye watu walisherekea, ndio alikwenda kuwa mfalme wa nchi. Kanisa, sikilizeni, Mungu anaweza kuwainua. Mungu anaweza kuwaweka nafasi za juu. Mungu anaweza kuwaketisha pamoja na wakuu. Mungu anaweza shi. Ninafanya kazi na Jesus Alive pamoja na mambo ya kanisa, nafanya kazi na Jesus Alive. Ni kati ya mashirika makubwa ya kimataifa, makubwa kabisa, makubwa kabisa. Hata miaka hiyo ambayo nilikwambia nilikuja huku kwenu, tulikuja na Jesus Alive na tulihubiri kisiwani kule kwa kina Dani pamoja na baba yake. Baba yake alikuwa mwenyekiti wa mkutano wetu pale. Tulihubiri kisiwani, tulihubiri pia Gonja, tumehubiri Ndungu, tumehubiri hapa Makanya, tumehubiri Darwa, tumehubiri pia Mwembe katika maeneo haya. Ni kati ya mashirika makubwa. Ili shirika katika mazingira ya kawaida lina mifumo ambayo huwezi kujiunga kawaida tu. Huwezi kabisa. Ila jinsi ambayo imejiwekea taratibu zake na jinsi ya kufaa. Lakini mwaka ule wa 2007 nikiwa nimetoka chuo, nilikuwa namaliza diploma Morogoro, nikiwa nimetoka chuo cha Biblia, nikiwa nimemaliza tu. Ghafla siku moja nilikuwa sina hata habari. Kuna watu wanaingia na kutoka, naomba watulie. Sasa mgeni rasmi nimeanza, naomba mtulie sasa. Tuingie tukae ndani. Hali ya hewa usijali, yote ni njema kwa ajili ya maisha yetu na kwa ajili ya watu wa Makanya. Vumbi pia ni jingi hapa, mvua ikinyesha kidogo itawasaidia. Sasa mwaka wa 2007, kwa hiyo nikiwa sina taarifa, nikiwa sijaandika barua ya maombi, nikiwa sijapeleka vyeti vyangu vya elimu na mambo mengine, ghafla nikapigiwa simu na mtu mmoja. Aliponipigia simu akaniuliza swali moja, mchungaji, Bwana asifiwe. Nikamwambia amina, naendeleaje? Akaendelea vizuri. Akaniuliza swali, je, unajua Kiingereza? Sasa mimi sijui swali yake ni kwa ajili ya nini. Ukisema najua, hujui analenga nini. Ukisema sijui, hujui analenga nini. Nikamwambia si sana, lakini cha kusalimiana twaweza tukaongea. Nikamwambia hivyo. Nilipomwambia hivyo akasema basi kuna mahali fulani kuna kikao ulikuwa unahitajika pale. Mimi nikashangaa, nikaenda. Nilipokwenda pale, jopo lilikuwa la watu hivi wamekusanyika. Wengine siwajui, wachache ndio nawafahamu, wengine siwajui. Na unajua nilishangaa. Ghafla mmoja akaanza kueleza. Akasema hili shirika linahitaji kufanya mikutano katika Tanzania na mambo mengine, na linatafuta watu waaminifu ambao wanaweza wakafanya nao. Na katika kutafakari na kuona nani anaweza akafanya nao, basi wewe umependekezwa uwe mmoja wa watakaofanya nao. Bwana asifiwe sana. Jaribu kufikiri hivyo. Hujapeleka vyeti, hujasema una elimu gani, hujasema hata theolojia umesoma kiasi gani. Na toka wakati huu limeniamini. Kila nyakati tumekwenda pamoja sehemu mbalimbali, tumehubiri kanda ya ziwa karibu yote, tumehubiri mkoa huu pia, tumekwenda sehemu mbalimbali. Ni shirika ambalo linafanya mikutano, ni shirika ambalo linafanya semina, ni shirika ambalo linafanya sinema, ni shirika ambalo tunakwenda magerezani, ni shirika ambalo tunafikia mashule pia. Kwa hiyo inafanyika kazi kubwa. Bwana asifiwe sana. Ninachozungumzia ni nini? Mungu anaweza kumwinua mnyonge na kumpandisha akamketisha pamoja na wakuu. Haleluya. Hebu punga mkono kama tuko pamoja. Bwana asifiwe sana. Naomba watu wote wakae watulie.
Alafu walioko nje naomba waingie. Nisaidie mhudumu mmoja waambie walioko nje mgeni rasmi anawaita. Bwana asifiwe sana. Kwa jinsi hiyo tu ninafanya kazi na shirika hili, na kila wakati nimejaribu kufikiri jinsi ya kuniboreshea utendaji wa kihuduma, kwa sababu nilifanya nao kwa uaminifu, lakini kwa sababu wanyonge wanainuliwa pia. Mimi nilikuwa mmoja wa watu wanyonge, lakini Bwana ameniinua. Bwana ameniinua. Bwana asifiwe sana. Ameniinua kabisa. Niko katika nafasi ambayo si akili yangu, si nguvu zangu, si uwezo wangu, wala si ujanja wangu, wala si elimu yangu. Bwana asifiwe sana. Natamani watu wa Makanya Mungu awainue. Natamani Mungu awainue. Natamani Mungu awainue. Haleluya. Weka tena mkono hewani. Nataka nikomeshie pale. Tatizo langu ni kwamba kuna watu wanatembea kule mlangoni, sijajua kuna nini. Mhudumu mmoja tu anisaidie kuhakikisha kwamba watu wazima wote wamekaa kwenye kiti, kwenye viti, watu wazima na watoto, mmoja akae na watoto. Mwalimu wa watoto pia tumempa zawadi. Sasa asije akapata zawadi alafu akaachilia watoto wakatembea zigizagi. Bwana asifiwe sana. Wangapi wamenielewa mchana wa leo? Bwana anaweza kuinua, mnaamini? Hebu inamisha kichwa chako chini. Ukiwa umeinamisha kichwa chini, hebu sema Bwana Yesu. Sauti haitoshi, sema Bwana Yesu, mchana wa leo niko mbele zako kwa sababu wewe unawainua wanyonge na kuwapandisha juu, unawaketisha pamoja na wakuu. Kwa jina la Yesu, mchana wa leo ninakuhitaji, uniinue, uyainue maisha yangu, uinue wokovu wangu, uinue huduma yangu kwa jina la Yesu. Ee Bwana, ninaomba unisaidie, unisaidie kuanzia sasa, kuanzia sasa unisaidie kama jinsi ulivyomsaidia Hana mama yake Samueli, unisaidie na mimi pia, kama jinsi ulivyomsaidia Daudi, unisaidie na mimi pia, kwa jina la Yesu, amen. Okay, hebu nisaidie kuinamisha kichwa chini tena. Inamisha kichwa chini. Nataka nimwambie mtu mmoja peke yake, kama yupo wa namna hiyo peke yake, ambaye hajampa Yesu Kristo maisha yake. Yesu huwa ni Bwana, ni mfalme, na hatuna kazi kubwa ya kufanya wala hatuna haja ya kumlipisha kitu chochote. Kwa dakika moja tu anaweza kumpokea Yesu Kristo, tukawa katika njia moja na tukaweza kwenda wote mbinguni. Kama hujampa Yesu Kristo maisha yako na unasema leo ni siku yangu, huyu mchungaji amekuja kutoka Moshi, labda kaja kwa ajili yako, wewe peke yako nyosha mkono hivi kama yuko mtu mmoja ambaye hajampa Yesu Kristo maisha, namaanisha hajaokoka. Yupo? Hayupo? Basi kama wote tuko sawa, hebu tupigie makofi kwa Yesu Kristo. Okay, sawa. Sasa kwa sababu kama navyosema hali ya hewa, najua pengine mmezoea hivi ni vumbi na nini, hata mvua hazinyeshi, najua mmezoea na mambo mengine, lakini labda kwa siku nyingine ambao tumezoea sana vile, unaona kule Moshi tuliko migomba migomba na miti inazuia upepo na vitu vingine. Mwoteshe viti, miti na